Sasa tuanze. So hi guys, welcome back to our channel. As you can see, I'm here. Tuko hapa studio na tuko na pastor ambaye atajitambulisha, tuko na Fay ambaye watajitambulisha. So karibu sana pastor.
Asante sana. Naitwa Israel Yohana. Tumai kwamba ni wewe kama unanipata mara ya kwanza, mimi naitwa Israel Yohana. Nimekuwa kwenye media nyingi nyingi sana. Ukiingia tu kwenye YouTube, search jina Pastor Israel Yohana. Lakini nasemaga kwamba title haina maana. Hata ukiniita brother Israel Yohana niko sawa.
Hello, hello guys, is a girl hii na leo tuko na pastor, tunataka kupiga na yeye story.
Yes.
So pastor, karibu kwenye show yetu.
Asante, asante sana.
Yes.
Yes.
Yeah, so guys, leo tumekuja hapa kutafuta pasta kwa sababu kuna yale mambo yenye yanaendelea. Kumbuka tuliweza kumwacha Chira aliweza kutuacha na kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao. So pasta, tumekuja hapa kukuuliza 1 2 3. Kuna dem fulani, sijui nitamuita demu ama ni mama, ako Germany, anaitwa Nyako, na pia kuna baba mwingine hapa Kenya anaitwa Baba Talisha, na Baba Talisha ndio yani anahusika na hii mambo ya Brian Chira, lakini ukiangalia Nyako amempiga vita sana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nyako amemwita majina zote, yaani sijui ni kwa nini, unafikiria ni kwa nini wanapigana vita kwa mitandao Nyako na Baba Talisha? Sijui kama unajua Nyako na Baba Talisha unamjua?
Yes. Namjua wote, namjua kama Baba T.
Mm.
Baba T.
Baba T na Nyako. Kuna kitu ambacho mimi nitaambia watu na mimi nazungumza kama mchungaji kwamba Mungu ni wa watu walio hai. Mungu si wa waliokufa, bali Mungu ni wa walio hai. So jambo hili la kupigania mtu ambaye ashakufa tayari, nafikiri kwamba si jambo la kawaida, labda unless mtu akipimwa akili yake timamu aonekane kama ni timamu ama kuna shida kidogo katika akili zake, maana sioni kama mtu amekufa ni wa kupigania. Mtu yule kama amekufa, roho yake imetoka, huo ni mwili. Wakati alipokuwa na hai ndiye alikuwa na maana, lakini wakati sasa ameshakufa hana maana yoyote. Alikuwa tuna maana wakati alikuwa hai. Na kama wangelitaka kumsaidia sana sana Nyako, nafikiria wakati huo ambao alikuwa anajaribu kumsaidia Chira, nafikiria angemfikia sana, na hata ingewezekana kwamba angetumana msaada kwamba nani Brian apelekwe kwa rehab. Huyo ndio msaada labda nani angepeana wakati nani Chira alikuwa akiwa hai. Lakini walimwachilia tu, akawa kwamba mtu ambaye hajielewi, akaingia kwenye ulevi na akawa hata addicted kabisa na ulevi. Sasa huo ndio wakati mwafaka ambao yule mama anaitwa Nyako angempeleka rehab ama angetoa msaada apelekwe rehab. Na kwa sababu sasa amekufa, hawakumsaidia akiwa hai. Na kama hawakumsaidia akiwa hai na sasa amekufa, sioni kama kuna maana yoyote ya kupigana kwa sababu ama kutafuta umaarufu kwa sababu ya mtu ambaye amekufa. Na tena kutafuta umaarufu na mtu ambaye amekufa, hiyo I think si kitu inapendeza Mungu. Hiyo ni kama kukosa mwelekeo ama amekosa content labda ya kufanya na akaamua labda aifanye na nini. Najua kwamba jambo lingine Nyako anatafutanga umaarufu. Nyako anatafuta umaarufu na njia yoyote kwamba awe ndio president wa TikTok. Si ni kweli? Na Baba Talisha nafikiri pia ameweza kuinuka na ameinuka pia sana mahali pale. Sasa kuna ile labda mashindano, kuna huo ushindani kati ya Nyako
Pasta, ukisema Baba T ameinuka katika mahali pale unajaribu kumaanisha aje?
kwenye TikTok na Baba T pia ameanza kuinuka.
Kupitia kifo ya huyu Brian Chira ama kitambo?
Baba T kwa sababu hata nilimsikia Baba T pia alijaribu sana kumsaidia huyu Brian Chira.
Chira.
Yes.
Wote wawili walikuwa wanamsaidia Chira. Na sijui uadui uko wapi, kwa sababu Chira alipokuwa yuko hai nafikiri ingekuwa ndio mwaka mwafaka mzuri sana wa kumsaidia, na kama walishindwa kumsaidia na akawa addicted, nafikiri ndi wangetafuta namna wampeleke rehab. Natumaini kama wangempeleka rehab Nyako na huyu Baba T wangemsaidia sana.
Okay, Pastor, ukiangalia pale Nyako anasema Baba T alikuwa anakaa karibu na Brian Chira.
Aha. Mm. Mhm.
Anauliza ni kwa nini alikuwa anagoja ati Brian Chira aende akaombe mpaka malift na ako hapo karibu.
Mhm.
Anasema alishindwa mpaka na kumtafutia nyumba, yeye ndio aliingia live akamchangisha, wakamhamisha mahali alikuwa.
Mhm.
Sasa wanapigania pesa zenye zitatolewa kwa matanga kwa sababu Nyako anasema Baba T anatumia kifo ya Brian Chira kutrade, of which mimi sikubaliani na Nyako.
Mhm.
Mimi nakubaliana na Baba T kwa sababu Baba T ameplay a very big role kwa Brian Chira.
Mhm. Mhm.
Sijui unaweza sema aje between Nyako na Baba T.
Kuna kitu kimoja nitasema kwamba kuna msemo ambao Waswahili walisema kwamba fimbo ya mbali haiui nyoka.
Ayui nyoka.
Mhm.
Kwa hivyo sasa nani yuko Germany? Nyako yuko Germany. Na mtu ambaye yuko karibu ni nani? Ni Baba T.
Ni Baba T.
Na kama Baba T ndio yuko karibu na ndio ambaye alichukua mzigo wa kumsaidia, si achane naye amsaidie, kwa sababu akiwa mbuko mbali hata akipatiwa pesa, kwani zitakuwa zinatuma Germany ndio zirudi zikuje Kenya? Sioni kwamba kuna maana mahali pale. Naona tu hapo kuna ile wanatafuta, kila mtu anatafuta tu ile kiki ya kwamba, na Nyako anatafuta sana ile nini, kuonekana kwamba yeye ndio maarufu, akisema kitu amesema, watu wafuate. Lakini kuna mambo mengine ambayo hayana msingi wowote. Nafikiri tu ni vizuri yakae katika content zake na angalie zile ambazo ni za muhimu. Maana hizi zinapoingia kwa mtu amekufa sasa ndio unatafuta tena umaarufu kupitia kwa mtu ambaye amekufa, ama watu wakusikie wewe ndio kusema, hata wakati watu wanaomboleza, wewe badala ya kuomboleza na hao unaanza pia vita. Nafikiri si mzuri. Nafikiri si mzuri na sijafurahia, mimi sijafurahia hilo jambo ambalo Nyako amelifanya. Natumai labda kama ananisikiza mahali alipo, si vizuri kupigana, kulete vita wakati watu wanaomboleza. Maandiko yanasema ombolezeni, lieni na wale wanaolia. Nasikia? Lieni na wale wanaolia.
Wanaolia.
Kwa hivyo ni wakati wa kuomboleza, haijalishi nani aliishi maisha gani. Kile ninachojua kwamba Mungu mwenyewe ndiye anajua mahali ambapo atamweka. Na labda tu niongee tu kuhusu nani Brian. Unajua kuna watu ambao wanasemanga, wanangojaga wakati mtu amekufa, wanasema fulani alikuwa mzuri, au fulani alikuwa mzuri, na wakati alipokuwa hai wanasema alikuwa mubaya. Si ni kweli?
Kabisa.
Chira, kuna kitu ambacho nitasema kwamba Chira watu walisaidia, walijaribu sana kumsaidia, lakini mwenyewe hakuwa mtu wa kusaidika. Na kwa sababu hakuwa mtu wa kusaidika, basi hata kama ni mtoto wako umejaribu kumsaidia, umejaribu kumsaidia, kuna wakati mmoja unamsaidia, unasema unaachia Mungu.
Ya pastor wana nini, ukiangalia pale TikTok, Nyako ameweza kusema Baba Talisha na pretend. Hiyo ni kupretend anapenda Chira na ampendi.
Sasa mimi kuna kitu moja ambacho nasema.
Mhm.
Sasa saa hizi Chira amekufa, hayuko hai.
Mm. Yes.
So hata kusema unapenda mtu ambaye amekufa na shakufa, utapenda maiti?
Mhm.
Hakuna kitu cha unaweza kupretend ati unakwamba unapenda mtu wakati amekufa.
Mm.
Hapana. Nafikiri tu labda nani atafute content nyingine ya kufanya.
Nyako.
Nyako atafute content nyingine ya kufanya. Maana sioni venye mtu anaweza kupretend na maiti. Hapana. Na kwa sababu Baba T ndiye nimeona kwamba akishughulika tu mahali pale, sikuona mtu mwingine akishughulika.
Mm.
Mbona hakuchukua hilo jukumu mara mapema? Mbona Nyako hakuchukua hilo jukumu mapema kabla Baba T achukue? Mbona yeye hakuchukua mapema? Wale anataja tu wapatiwe walikuwa wapi? Walikuwa wapi wakati kijana alikuwa anateseka? Walikuwa wapi wakati mjana alikuwa addicted?
Na ukiangalia au wote wenye Nyako anasema wapewe hiyo cheo, bado wote wanatembea tu na Baba T. Wote wako kimoja, wanaenda meeting pamoja, vitu zote wanapanga pamoja.
Sasa kama wana agree, wameagree na Baba T, sioni kama kuna shida.
Eh. Mhm.
Kama wameagree kufanya kazi na Baba T, wacha wafanye, huo mwili uzikwe.
Kweli. Mm.
Na wakati ambapo mnaanza kuargue na mtu ambaye amekufa, hiyo roho inaweza kuwarudia hata nyinyi. Na si mzuri. Kwa hivyo hata Nyako asicheze na maiti, na sisi wa wakati ambapo wa kuleta siasa na maiti ama kukosana kwa sababu ya maiti, hiyo roho ya maiti pia inaweza toka kwa hiyo maiti
Mhm.
na imwandame yeye.
Okay, pastor, kuna pastor mwingine anajiita sijui Tiba Asili.
Yes.
Sijui ni pastor ama ni mtu tu, ni content creator.
Anajiita pastor. Nabii.
So yeye ukiangalia ikiwa date 5, ilikuwa date 5, si ndio?
December.
December. Alikuwa ameandika ati Brian Chira atakufa na accident na kuna mtu
Atwoli na journalist
na kuna famous journalist mwenye atakufa pia.
na Atwoli.
Na Atwoli sasa ndio atafuata. Na that is definitely what has happened. Ukiangalia pale kwa mitandao, hiyo nini yake imetrend sana.
Yule ambaye alitabiri kwamba nani atakufa.
Brian Chira.
Atakufa.
Aliandika date 5 December.
Yes.
So mtu kama huyo nafikiri anafaa afuatwe vizuri, aeleze ni nini kile ambacho kilisababisha Brian Chira akufe. Kwa sababu
Pasta ukiangalia kwa nini Facebook page yake pale una hajaweka picha yake. Ye mwenyewe aliandika, anawekanga picha za watu wengine juu anajua anatafutwa sana. So amejificha.
Sasa kuna kitu
Alafu hawa TikTokers wanajaribu kusema, wakijaribu kuchukua hiyo picha ina nini, inapotea.
Kuna kitu ambacho mimi nitaambia watu wazi, huyo mtu mwenye anajiitanga tiba asili si mchungaji, ni mganga. Na hata waganga wana ile nini, wana uwezo wa kutabiri kifo cha mtu, wana uwezo hata wa kuona kile ambacho kinatendeka, kwa sababu hao pia katika ule ulimwengu mwingine wa shetani, pia shetani ana mamlaka ya kujua utakufa lini. Lakini sasa unasema kwamba kifo chako kama umejificha ndani ya Yesu, kama umejificha ndani ya Mungu, Mungu huwa anakulinda na wale ambao wanataka kuchukua roho yako. Lakini ukiwa nje ya Mungu, shetani anachukua roho yako tu kwa haraka. Na kama yule jamaa alijua nani atakufa kwa accident, ina maana kwamba yeye anajua ni nini ambacho kimefanyika. Na yule jamaa akitafutwa vizuri, anaweza sema Brian Chira ni nini kilichomuua, kwa sababu tayari yeye alijua kwamba Brian Chira atafanya nini, atakufa.
Takufa.
Na mimi nasema hivi, kwa hii TikTok ama kwa hii kwa Facebook, mahali popote huko kwenye media zote, ujue huko ndani kuna watu wa kila aina, kuna watu wazuri na wabaya, kuna watu ambao wanamcha Mungu na kuna madevil worshiper mahali pale.
Facebook. Na wabaya.
Kuna watu ambao ni wa Freemasons wamejaa mahali pale. Kuna watu ambao ni wachawi wamejaa mahali pale. Na kuna kitu kimoja nitawaambia, kitu kimoja ambacho ninazungumzia kinachohusiana na ama watu wanasemanga, kuna wachungaji wanasemanga nyota. Nyota ni ya kwamba kuna yule mtu ako na grace kubwa sana katika maisha yake. Ni mtu ambaye unakuta kwamba maisha yake yamebeba baraka, maisha yake yamebeba mafanikio, maisha yake yamebeba kunawiri. So hawa watu ambao ni waganga ama ni wachawi, anaweza kukuangalia na ajue kilicho ndani yako.
Na pasta huyu Tiba ameandika kwa page yake nani Atwoli ndiye amebaki na mtafute, na asipomtafuta mtakuja kunini kuregret baadaye. Wewe unaona aje hiyo? Unaweza kusema aje?
Kuna kitu kimoja mimi nitawaambia hivi. Unapoona hapa unapoishi, shukuru Mungu kwamba wakati uko hai, maana unajua kuna watu wanakuinda wengi pia. Usidhani kwamba tu uko kawaida hivi. Mimi hata mimi nilivyo mchungaji hivi najua ninawindwa na watu wengi sana. Wale ambao unakutana na haribu kazi zao, wananiwinda mara mingi, unakutaga wanataka kujua mimi napatikanaga wapi. Wanajua wanataka kujua mimi napandaga gari gani. Wanataka kujua mimi huwa ninakula wapi. Kwa mimi sikulangi mahali popote. Ati penye watu wanakula tu, nione watu wamekula hapa niingie hapa. Hapana. Ukiona mimi nakula mahali, huyo mtu nakula kwake ni mtu namjua vizuri, ni mtu ninamwamini vizuri. Siwezi kula mahali popote kwa sababu maadui wako kila mahali. Unapoangalia katika nini hawa watu ambao wanakutaga hawa, nitawaitaje? Kuna hawa watu ambao wameinuka sana. Wao wanaweza
Macelebs.
mtu ambaye anasema kwamba kuna hao matajiri hawa. Hao matajiri wakubwa sana, sijui nitawahitaji. Kuna yule tajiri ambaye hata akitaka kukuua haiwezi kueleza dakika 2 kama hajakuua, ama haiwezi maliza hata siku kabla hajakuua. Na hata akikukuua hakuna mahali anaweza peleka. Hapana. Kwa sababu wako na usemi, Mpaka hata ukimpeleka kwa polisi kule au umpeleke wapi, anajulikana huko.
Mm.
Na anajulikana nini? Kwa sababu ya zile nguvu ako nazo za kinini, za kimapepo. Kuna watu wanaishi kwa sababu ya nguvu za mapepo. Kuna watu wanaishi kwa sababu ya nguvu za Freemason. Kuna watu wanaishi kwa sababu hizo nguvu za baharini. Unaonanga tu mtu hivi, mnatembea na yeye, unamuona anaongea vizuri, ni mtu ambaye hana lolote ndani ya moyo wake, lakini anajua ni nini ambacho anafanya.
Mm.
Anaweza kujua jinsi atakutrap na afanye urafiki na wewe, muende hata wakupeleka hoteli kubwa na kule, kwa sababu anajulikana mahali pale. Utakuta anaagiza chakula kizuri sana, lakini amesema kile chakula huyo mtu nataka umwekee sumu ndani. Huyo mtu nataka akufe leo ama akufe baada ya siku mbili.
Mhm.
Na huyo anayefanya hivyo ni mfanyikazi wake. Hawa watu wako mpaka na agents kule kwenye mabasi kubwa, wako na agents everywhere. So anakupeleka kwenye hoteli ambaye anajua hoteli ndani ana agent wake mahali pale. Kwa hivyo akienda anamfinyia tu macho hivi, oh wewe unaona unaletewa chakula mahali pale, unapokula baada ya siku mbili siku tatu, basi maisha yako yanakwisha hivyo. Na kuna wengine ambao wanakutaka kazi yao wanatafutaga damu za watu. Wanawinda damu za watu. Na mtu unakutaka sasa, nitakwambia hata wewe Ivano ukiinuka zaidi, ukuwe mtu ambao uko na sifa dunia mzima. Wewe ujue kwamba wewe ukipatikana na wachawi, kwa sababu jambo la kwanza inamaanisha kwamba uko na nyota kubwa sana. Ukipatikana na wachawi, nyama zako zikipatikana na wachawi zitafanya hata nao wakuwe maarufu. Zitafanya hata kazi yao ifanye nini? Iinuke juu, kwa sababu ule umaarufu uko nao ndani yako. Inamaanisha kwamba wewe hata nyama zako, hata damu yako iko na umaarufu. Kwa hivyo damu yako inapochukuliwa inawafanya wanakuwa maarufu, inafanya wanakuwa mabilionaires. Kuna watu ambao ni mabilionaires kwa sababu ya damu za watu.
Mm.
Na unapoangalia wakati ambapo tunapo kama mwezi huu tulipoanza, ni mwezi huu ama kuanzia mwaka huu tangia Januari mpaka saa hizi, sacrifices ambazo zinatolewa za damu ni nyingi sana.
Mwaka huu.
Nyingi sana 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 sana, na hazitolewi za watu wazee.
Pastor, na sasa kuna swali lingine nataka kukuuliza. Kwa sababu kuna pesa zitachangwa pale, na pia Brian alikuwa amesema wakati before akufe, alikuwa amesema shosho nitakujengea 2 bedroom. So TikTokers wamesema wata fulfill hiyo nini ya Brian Chira kwa shosho yake.
Mm.
Wewe unaona, na pia KRG amejitokeza pale akaweza kusimamia bills za mochari na masanduku na kila kitu. Kuna pia huyu Sofira anaitwa Sofia ama nani?
Sofia.
Amejitokeza pia yeye akasema atamnunulia suti.
Mm.
Nataka uangalie kamera uambie hao watu watatu na pia Baba Talisha kitu.
Kuhusu huyu ambaye KRG,
Yes.
Sofia,
Sofia,
Mm.
Baba T,
Na baba.
Baba T
hao tu watatu na TikTokers hao wengine.
na TikTokers wao wengine.
Mm.
Okay, it's well kwamba mnafanya vizuri kwa sasa ambao mnajaribu labda
Unajua kwanza huyo Sofia alikuwa ameitishwa according to statement yenye alipeana after kuland pale Kenya, alisema Brian Chira alikuwa amemuitisha suti lakini hakuwa amembaia. So amesema yeye atambaia siku ya mazishi ndio atavaa, si ndio?
Eh,
So kuna hiyo Sofa, anasema anaitwa Sofia.
Sofia, Sofia. Yes.
Na huyu mwingine anaitwa
KRG
KRG,
KRG
na Baba T.
Baba Talisha. Juu pesa itatolewa pale ya matanga.
na Baba Talisha. Ndio, hata kama pesa zitolewa pale matanga, kuna kitu ambacho mimi nasema kwamba kuna watu wakati uko hai hawezi kusaidia.
Mhm.
Unanielewa? Wakati uko hai hata ukiwaambia uko na shida hawezi kusaidia. Huyu Sofia si alikuwepo? Si aliona Chira maisha nilikuwa napitia? Mbona hakumsaidia wakati huo?
By the way, alikuwa anasaidia Chira.
Sijawahi sikia.
Mbona hakumsaidia wakati huo?
Amesaidia Kimbi Kimbi na akina Demu wa Facebook.
Amesema
Ehe. Mbona hakusaidia Chira wakati alipokuwa hai? Eh? Msaada wake wakati umekufa hana una maana, kwa sababu saa hizi tayari ashakufa. Huyu mtu ambaye anaitwa KRG, RG alimsaidia wakati alikuwa hai?
KRG alisema hakuwa anamjua.
Hakuwa anamjua.
Si alisema hivyo?
Lakini wanaongeanga hivyo. Hakuna, I think hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo.
Brian Chira where he died.
Ni selebu mkubwa.
Sasa Brian Chira hata mtoto yule, kama hata yule mtoto wa nini wa grade 1 anamjua, itakuwaje KRG amjui?
Yeah, Brian Chira walikuwa wanamjua. Mm.
So kuna kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa giza ambacho watu hawajui, na labda watu mtanielewa vizuri. Huyu Sophie si inasemekana ni bilionea,
Yes, ni tycoon.
Ako na pesa sana.
ni tycoon.
Mm.
Hiyo utajiri wake unajulikana umetokana na nini? Haujulikani. Hakuna mtu anajua. Huyu KRG.
Mm.
KRG huyu mimi si judge.
Mm. Mm.
Lakini hata ukiangalia maisha ya KRG si mtu ambaye unasema kwamba utajiri wake unatokana na Mungu.
Mm.
Hapana. So mimi siwahukumu, lakini mimi naongea tu kama mchungaji, lakini nasema watu ni vizuri wakuwe macho sana. Ukiona mtu tu anakuja kusaidia wakati ambapo umekufa, lazima ujiulize maswali.
Mm.
Kwa nini anakuja tu kusaidia wakati ambapo mtu amekufa, na wakati alipokuwa hai hakuwa na haja na wewe? Wakati wewe ulikuwa unahitaji msaada, hawangeweza kupatikana, wanapatikana tu wakati ambapo umekufa. Kwa nini waitoke tu kule? Kwa sababu wewe umekufa. Wewe ina maana kwamba kuna watu ambao wanangojaga tu ukufe ndio wakuje kwa matanga yako wakuzike haraka haraka uondoke. So ni vizuri sana katika ulimwengu tunapoishi, ni vizuri tumkaribie Mungu. Kwa sababu katika dunia hii tunawindwa. Katika dunia hii ujue unawindwa. Katika dunia hii lazima ujue unawindwa. Na unapojua unawindwa, ni vizuri ukae karibu na Mungu. Kaa kwa Yesu, jifiche kwa Yesu. Usipojificha kwa Yesu, dunia itakumaliza tu. Kwa sababu jambo la kwanza, unapokuwa na maarufu, una attract watu wazuri na watu wabaya. Wale wazuri watakuombea mazuri, wale wabaya watatafuta njia ya kufanya nini? Ya kukuua. Unapoangalia Brian Chira, jambo la kwanza lazima kuna kitu ambacho nataka niongee sasa hivi.
Mhm.
Umaarufu wake unajua ulitokana na nini? Brian Chira ulitokana na nini?
Eh. Time alishuhudia ile accident ilifanyikanga ni hapo
Ile nini ilikuanga KTN ama ilikuwa NTV?
NTV. Yes.
So Brian Chira umaarufu wake ulitokana na mtu ambaye amekufa. Ulitokana na accident.
By the way.
Eh?
By the way, juu hata watu wanasema Brian Chira alijulikana kwa accident na
Yeah.
Na amekufa na kwa
amekufa kwa accident.
Ehe.
na tena ilijulikana date 16, na date 16 ndio Brian Chira ameweza kutuacha.
The same date. Chira, what a coincidence.
Kwa hivyo mimi nimekuwa nikielezea watu, nisikize kwa TikTok, kwa nini ambazo nimekuwa nikiongea zote kwa ma TV.
Mama TV. Mm.
Kuna kitu nasema kwamba Brian Chira alijulikana baada ya ajali, baada ya damu kufanya nini?
Kumwagika.
Kumwagika. Kwa hivyo umaarufu wake ulitokana na damu. Kujulikana kwake kulitokana na nini? Na damu.
Na damu.
Na kwa sababu kulitokana na damu, hiyo damu ndio ilikuwa inamuandama maisha yake yote.
Mm.
Na unakuta kwamba kama wewe unaandamwa na damu katika maisha yako, hautaishi maisha mazuri. Na unakuta sasa Chira mwenyewe baada ya kunini ya kujulikana kupitia kwa damu, angalia maisha ya Chira venye imekuwa. Imekuwa maisha mbaya sana, maisha ya nini ya unajua ya nini kusemaje sasa inapo ya ushoga, maisha ya nini, si maisha ya kiungu, maisha tu ya kishetani shetani. So Chira ameishi maisha tu kama ya, yani maisha tu kama ya jehanamu. Kwa sababu umaarufu wake ulitokana na damu.
Mm.
Yeye alikaa tu kama mtu ambaye amelaaniwa. So unakuta kwamba kwa sababu ile damu ambayo ilifanya ajulikane, so ingelikuwa ni mtu ambaye angelikuwa na watu, unajua haishi, mimi ningemjua kitambo, ningejaribu kumsaidia kwamba apate kuwa delivered kutokana na yale madhabahu ya damu.
Mhm. Mm.
Kwa sababu ndio ilifanya ajulikane.
Mm.
Na sasa Pastor, wewe wakati ambao unasema ungemsaidia kama ungemjua, ungejua kama alijulikana kupitia hiyo umaarufu ya damu?
Sasa umaarufu wa damu, mimi wakati ambapo nilikuwa nafuatilia Chira,
Mm. Mm. Ulimjua kitambo?
nimemjua kitu I think kitu kama miezi ngapi? I think kitu kama 3 months ago.
Mhm.
Aha.
3 months ago nilipokuwa nafuatilia Chira, ndio nikasikia kwamba Chira yeye ni mtu ambaye alikuwa shuleni, alafu alitolewa shuleni na kufungwa kwa jela na kupelekwa nini kwa jela.
Mhm. Mm. Mm. Azie.
Kwa kesi ya nini ya Azziad.
Eh.
Kwa kesi ya Azziad.
Mm.
Na hiyo kesi ya Azziad ndio ilifanya hata mpaka akuwe expelled wapi? Shuleni.
Shuleni.
So nikanipo alikuwa nafuatilia fuatilia Chira na akasema kwamba alikuwa sodomized.
Eh.
Eh?
Ndio akapata HIV.
Na alipokuwa sodomized ndio alipata nini?
Au HIV.
HIV.
Mm.
So unakuta maisha yake yote ni kama ilikuwa inakumbwa na mikosi na mikosi na mikosi na mikosi.
Mm.
So kuna kitu ambacho mimi nataka nijaribu kueleza watu kuhusu umaarufu wako, umaarufu wako ama maisha yako.
Mm. Umaarufu wa Chira ama umaarufu wangu?
Umaarufu wa Chira.
Mm.
Umaarufu wa Chira, yeye mwenyewe unajua kilichosababisha Chira ajulikane. Haya alijulikana kwa sababu ya kifo cha mtu, na akaeleza vile kichwa kilikuwa kimefanya nini? Ile kichwa ya mtu ilikuwa imebondeka.
Mm.
Inamwaga damu.
Mm. Mm.
So Chira vile alivyokuwa anaongea hivyo, I think hiyo ndio trend kwake, na akawa connect na hiyo, connected na hiyo, na akajulikana sasa dunia mzima kupitia kwa hiyo kifo cha ajali.
Mm.
So unakuta sasa maisha yake yalikuwa msingi wa kuinuka kwake ilikuwa ni kupitia kwa kile kifo.
Mm. Mm. Mm.
So kama ingelikuwa ni mtu, kungelikuwa na watu ambao karibu na yeye ama ni wachungaji karibu na yeye, nafikiri ingekuwa ni vizuri wamsaidie
Mm.
Mm.
ile hiyo kijana aweze kuwa delivered kulingana na kupatana na hiyo roho, kwa sababu ilikuwa ni kama ilikuwa ni roho ambayo ilikuwa inafuata maisha yake, ama ilikuwa ni roho ambayo ilikuwa imeshika maisha yake. So hangeweza kunini, hangeweza kunawiri, pesa zingeweza kukaa mikononi mwake, hata angesaidiwa. Siku na wakati alikuwa mpaka alikuwa anasaidiwa, zile pesa anakunywa zote
Mm.
Mm.
zinaisha.
Yeah.
Mm.
Kwa hivyo sasa ni kama roho ya laana ilikuwa inafuata maisha yake. Na kuna watu ambao pia hata wengine wao maisha yao wanapigananga tu na damu. Kuna wengine ambao maisha yao pia unakuta kwamba yao misingi yao ni ya damu. Kwao unakuta labda kwao baba yake alikuwa ni mtu wa kumwaga damu, ama familia yao ilikuwa ni watu wa kumwaga nini? Damu. So unakuta hayo maisha yake yanakuwa ni maisha mengine hayaeleweki. Unakuta huyu mtoto hata akizaliwa kwa boma, hata asome afike wapi, huyu anakuwa tu mlevi, anakuwa tu mtu ambaye ni addicted, ni mtu ambaye hajielewi. Hata wengine wanakutanga hata mpaka hata anauza mpaka TV. Mwingine anauza mpaka TV ya baba yake, wanaenda wanakunywa pesa. Mwingine unakuta yeye hata anauza mpaka kiti kwa nyumba, ama anashika kuku anauza, ama anashika ng'ombe anauza.
Mm.
Kwa sababu misingi ya kule alikozaliwa ilikuwa ni misingi ya damu, ya kumwaga nini? Damu. So Chira nafikiri
Na unajua alikuwa amesema mamake alikufa na pia yeye atakufa na accident.
Mama yake alikufa na accident.
Sijui.
Hapana, mamake hakufa na accident, alikufa na ugonjwa.
Yeye ndio alikuwa amesema hivyo.
Kwa hivyo yeye mwenyewe alisema atakufa na accident.
Mm.
Mamake alikufa na ugonjwa wa HIV.
Sasa si unaona kama mama yake alikufa na HIV, yeye mwenyewe akapata HIV.
Mm.
Si unaona hiyo pia ni roho, inheritance.
Inheritance.
It was a spirit. Ama it was an altar.
Mm.
Mama yake amekufa na ugonjwa wa ukimwi, na yeye mwenyewe akuja apate nini?
Mm.
Ugonjwa wa ukimwi. Na sasa unakuta sasa ya madhabahu ya magonjwa hiyo, alafu unakuta sasa tena kuna nyingine inatokezea kwamba hii ya kuenda kwamba kwa scene ya accident, alafu tena anapata umaarufu kwa scene ya nini? Accident.
Accident.
Ilikuwa ni kama curse juu hiyo kijana alikuwa anaishi na curse. Na sasa kwa sababu angekuwa na watu wa kumsaidia, hiyo curse ndio imemuua.
Mm.
So tusije tukasema oh, wengine wanashuhudia oh, ati sijui pikipiki, sijui nini nini, sijui ni gari, hiyo yote haina maana.
Sijui mara aliuliwa.
Mara aliuliwa, hiyo yote haina maana.
Eh.
Misingi ya maisha yake ilikuwa na shida. Misingi ya maisha yake, msingi wa maisha yake ulikuwa na shida. Na ni mtu kama angepata labda angepata mchungaji wa kumsaidia, angemsaidia kama angekubali. Lakini sasa sijui, hatukujua roho ambayo ilikuwa inamfuata. Kama kungelikuwa na mtu ambaye alikuwa anajua roho inamfuata, angemsaidia. Hao wakina Nyako ambao wanajitokeza saa hizi, watu kama hao ndio wangeenda wanini, ndio wangemsaidia hata pia aweze kwenda rehab. Yes, badala ya kupiga pia kelele saa hizi, oh ni nini sijui baba T, baba nini, hiyo yote haina maana.
Mm.
Haina maana. Kwa sababu kwamba hakumsaidia akiwa hai na amekufa, basi azikwe.
Si kesi tena, si hata mambo ya kuongea ongea juu yake, sijui nani amefanya nini, kutafuta tu umaarufu ambaye haina maana. Yes.
Wamepigana pale kwa TikTok sana, na ukiangalia hata wakipigana hivyo si eti ni mtu ataamka ama nini, ashaenda ashaenda.
Ashaenda, ashaenda. Na vile maandiko yanasema kwamba Mungu ni wa walio hai, sio waliokufa. Mtu ana maana tu wakati ambapo yuko hai, akisha kufa kazi yake imeisha.
Kweli.
Hata mimi kuna kitu mimi nasemaga, ingawaje mimi najua kwamba nina imani mimi nitakaa miaka mingi. Sitakufa haraka mimi nitakaa miaka mingi, nina imani nitakaa miaka mingi.
Amen. Amen.
Na kile ambacho nasemaga hivi, mimi nikifa, kile kiko na maana ni roho yangu saizi. Mwili hauna maana. Mwili hauna maana. Mwili hata uzikwe barabarani hauna maana.
Hata utupwe hauna,
Hata utupwe hauna maana.
hata ukichomwa.
Haina maana.
So Pastor, tukimalizia malizia, utawaambia aje wenye nini akina Nyako?
Nyako, kile ambacho nitashauri Nyako ni ya kwamba waache huu mwili wa kijana azikwe. Azikwe kwa amani. Pumzike kwenye atakapopumzika, Mungu ndiye anajua penye atamuweka, kwa sababu haya ni mavuno yake. Mungu akivuna mavuno, kuna ile anaweka ghalani, kuna ile ambayo imeoza anatupa huko nje. Kuna zile ambazo anachukua ni za kusaga, asage, isagwe. Basi yeye huwezi jua atautupa atawekwa pande gani, Mungu ndiye anajua penye atamuweka. So sisi kile ambacho nasema kwamba tu ni ya kwamba Nyako wawache mwili huu uzikwe kwa amani. Wawache vita vingine ambavyo havina maana. Si vizuri kutafuta content na mtu aliyekufa, haitasaidia watu. In fact, kutafuta content na mtu aliyekufa, hiyo unabeba hiyo roho ya kifo. Unabeba hiyo roho ya kifo, inaanza kutawala tena maishani mwako. Na utakuta kwamba sababu ulikuwa unatafuta content na mtu aliyekufa, hujui ni roho gani unajiunganisha pale. Hapana. Unaenda kudhania kwamba unataka umaarufu, lakini kuna roho unaokota mahali pale inaanza kukuandama. Kwa hivyo Nyako nawaambia hiyo roho ya huyo kijana si roho nzuri. Kaa mbali na hiyo roho. Wachana naye, azikwe vizuri. Hiyo ni madhabahu, usije ukayavuna hata nayo kuyabebe tena roho ya kifo ianze kuandama, tusikie huko jamani, sijui umegongwa na ng'ombe ama umegongwa na nini na pikipiki ama na nini. Ila kwamba na mimi nakuombea kama mchungaji, nakuombea maisha marefu, ila roho kama hiyo jiepushe nayo. Yeah.
Yeah.
So thank you guys for watching. Ivan, unasema aje?
Yeah guys, ni hivyo tu ndio tulikuwa tumekuja kutafuta pastor at least tuweze kuongea na yeye 1 2 3. So guys, I hope you have learned something kwa hii story ya Chira, na maybe to some extent it is a lesson to all Kenyans.
Yes, ni lesson kwa Wanakenya kupitia kwa kifo cha yule kijana kwamba vijana ambao ni content creator ni vizuri kwamba muishi maisha ya kumpendeza Mungu na mjue kwamba unapoinuka una attract watu pande zote, una attract watu wazuri na watu wabaya. Na unapokaa jua kwamba si wote ambao ni marafiki zako. Kuna wengine wanajifanya wako karibu na wewe, lakini wanamaliza wanatafuta vile watakavyokumaliza. Na sasa unapoangalia sasa target kubwa si ya wazee, target kubwa zaidi ya shetani ni ya vijana. Sababu wanajua kwamba damu ya vijana ni damu iko na nguvu, damu ya vijana ni damu ambayo inafanya wachawi wanakuwa na nguvu, damu ya vijana ni damu ambayo inafanya Freemason wanakuwa na nguvu. Kwa hivyo mjihadhari na muishi maisha mazuri, na labda ungetaka kunifikia tuombe na wewe kwa simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom. Mungu akubariki. Love you.
Thank you guys. Thank you for watching. Na msisahau na kusubscribe wase.
Yeah, so guys, subscribe and bye bye. Bye bye guys. We love